Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu madharau ya boda boda. Karibu tuandamane hadi tamati. Wahudumu wengi wa bodaboda kutoka Voi mjini na vitongoji vyake wamedai hudharauliwa na watu kutokana na sababu mbalimbali. Wamedai madharau hayo yamefikia kunyimwa heshima kwa jumla, hata wakiwa barabarani na wateja wao ama na wenye magari.
Bodaboda amedharauka kiasi cha kwamba hata anapofanya ajali na maybe amegongwa na gari na bodaboda leo katika njia iliyo sahihi, anatafuta makosa. Unakuta maybe ni mtu yoyote yule ambaye maybe ni mkubwa kumzidi, anamtafutia makosa ya insurance, driving license, anaanza kuambiwa juu sheria za barabara. Na ukiangalia mwanabodaboda alio amegongwa tu bure, lakini anaekelewa makosa ili yule mtu mwingine afevwe, mwanabodaboda alaliwe na yale makosa.
Bodaboda tadharau, unaweza beba mtu kama unambeba alafu fiki akwambie hana hiyo pesa, akulipe pesa kama ni 100 akupea 50. Yetu alikuwa tunaonaga ni madharau.
Tunadharauliwa barabarani, tunadharauliwa sehemu zote ambazo tunafanyia kazi kama bodaboda riders, na kwa ujumla tunadharauliwa kwa sababu wanatuchukulia wale wa magari makubwa sisi kwamba hatujasoma, ndipo sasa hawatuonie maana yote. Na utakuta ni gari kubwa, anataka hata saini atupushi nje tukaanguke kwa pavement, tuanguke tubingirike, akipita akifikiria kwamba hatujasoma. Ule ukweli tumesoma.
Baadhi ya wahudumu wamedai hakuna sheria mwafaka zinazotoa mwongozo wa sekta nzima ya bodaboda. Wamesema sheria za barabarani zinafaa kufuatwa ili waliopotoka kinidhamu waondolewe kwenye sekta.
Vijana wanaenda, mtu ni wa bodaboda, ameenda amepatikana na mtoto wa shule, eh? Anapopatikana na mtoto wa shule anajulikana ni bodaboda, anaharibia wale wengine wote. Kwa sababu gani bodaboda mmoja asishtakiwe na akatoa faini kupitia sheria ya bodaboda, ambapo ikawa ni commercial kwa mambo kama hayo? Kwa sababu sasa hivi kungeshikwa bodaboda mmoja ameshika mtoto akapelekwa gerezani, na baada ya kutoka kwa gereza akaja akapatana na sheria ya pikipiki, pengine ikamzuia kufanya kazi ya pikipiki ama ikamtoza faini, ama kuna sheria yani ikawa imewekwa ambayo inaweza ikamfanya yule mtu akapata adhabu ambayo hawezi kurejelea vitendo kama vile, ambapo wengine pia wakiona kwa macho hawawezi kuwa, lazima wataheshimu sekta hii.
Ikiwezekana wale ambao wanajua na katika matangazo yaitangazo kwamba wale ambao wanajijua kwamba wametoka kwa baiskeli na ukaingia katika hii sekta ya bodaboda riders na hawana hata vistakabadhi za kutosha, natakana pia waelimishwe, na pia ikiwezekana hata wazazi wao wengine wako na chini ya wazazi wachukuliwe maanani ya kukalishwa kwa sheria wakalishwe kisheria darasani, wasomeshwe hizo sheria za barabara, ndiposa tutaweza kukinga ajali nyingi.
Wachache tuliohoji walidai kwa ujumla sekta ina wahudumu wengi wazuri, ila kuna wale nidhamu yao bado ni ya kutiliwa shaka. Wahudumu wameelezea jinsi wanavyodharauliwa kutokana na ukosefu wa uongozi mzuri. Wamedai wengi wa viongozi wao hawawajibiki.
Chenye naweza sema kwanza, madhara yanakuja pale uongozi wetu ni hafifu. Tukianza na chairman wetu hapa Voi sub county, amelala kazini, hana ofisi, hana viongozi anaofanya nayo kazi. Hiyo ndio imesababisha tunadharauliwa.
Baiskeli wengine walikuwa wanaendesha baiskeli wakajua tu kuendesha pikipiki, hawakuenda kwa masomo kukalia kusomea sheria. Wale waliingia walijikuta tu wamejiingiza, na ndio ndiposa watu wengi kama hao ambao hawajaketi wakasomea sheria za barabara, unakuta kwamba ndio wengine pia wanasababisha tunapata maajali na kudharauliwa mara nyingi.
Wakati wa kuchagua viongozi, wahudumu wa bodaboda wamedai kutohusishwa kikamilifu, hivyo kuletewa viongozi wasiowajua vizuri hata kwa kitaifa.
Dawa ni kwamba ni viongozi, tuchague uongozi mpya, uongozi ambao tutauchagua sisi wana bodaboda, sio official wala sio eti county ama nini. Mimi ambaye ni bodaboda hapa ambaye naongea leo, nipige kura, nijue nilipigia mtu fulani kura, na tuwe na sheria ambayo itatuongoza sote kutoka huyo kiongozi hadi ule mtu wa chini, ndio hapo tutasonga mbele.
Kwa sababu tunaona ya kwamba sheria ya bodaboda haipo. Na ndio maana unapata hata viongozi, tunapochagua viongozi wa bodaboda, hakuna kiongozi aliyechaguliwa ya kwamba Kwa mfano kama tunasikia kuna rais wa bodaboda hajachaguliwa na Wakenya, utasikia kuna chairman wa county hajachaguliwa na wanabodaboda. Sasa hizo uongozi zinakuta zinaongoza bodaboda vibaya mpaka inakosa hata hakuna sheria.
Baadhi ya wahudumu wanasema wamedumu kwenye sekta hii kutokana na kukosa kazi nyingine, ila wengine walisema hii ndiyo kazi wanayoienzi.
Nimefanya bodaboda rider kwa miaka kama 15. Ka discipline ya bodaboda ni kazi kama kazi nyingine kawaida, ambapo inaweza kuajiri, imeajiri vijana wengi na pia watu wengi wanapata kipato kupitia hiyo.
Pia katika ndoto zinaanzia pia hapo kwa sababu bodaboda ni njia nzuri ambayo una interact na watu wengi, unajua na watu wengi. Kwa hivyo tusidharau hiki kitengo cha bodaboda, tukiheshimu, kwa sababu hapo ndio ndoto zinaanzia.
Tabia mbovu za wengine kwenye sekta inasemekana kuharibu heshima machoni mwa umma. Wengine wamesema dawa yake ni kuhakikisha sheria zinafuatwa.
Kwambia mimi nabebwaga na hii, unashindwa. Na ni Mkamba mwenzako anakwambia mimi nabebwaga na hii, kwani amekuwa mzungu eti yeye hiyo ndo bei yake? Anajichagulia eti mimi Kasarani naendaga na hii. Sasa hiyo tunaona ya kwamba sekta hii imekosa heshima, ndio maana dharau iko mingi, wizi uko mwingi, visa viko vingi, kwa sababu ya sheria ya pikipiki imekosekana ya kulinda watu wa bodaboda. Sheria zile ziko ni chache ambazo za serikali zenyewe. Kwa mfano utakuta sheria ile inafuatwa ni ya insurance, hiyo ni ya serikali. Sheria utapata, utakuta mtu anakuambia vaa helmet, hiyo ni ya polisi, kwa sababu polisi mtu ashajua kwamba akipatikana na polisi akiwa na helmet atashikwa. Lakini zile sheria ambazo za pikipiki kabisa hapo hakuna, hazijawekwa. Na kama zipo basi watu hawajahamasishwa ama hawajaelezewa. Sheria ya pikipiki hakuna.
Wamedai madharau yaliyoko kwenye sekta ya bodaboda yanaweza kumalizwa rahisi.
Mimi naweza sema madharau yenye tunaletewa sababu hatuna uongozi, na tutakubali kudharauliwa kwa sababu tukizidi hivi madharau yanazidi kuwa. Ndio maana leo tutapata kwa stage ni ngumu mimi kuelimisha kijana mdogo ambaye amekuja kwa hii ofisi kufanya kazi. Siwezi mfukuza kwa sababu hatuna sheria. Maana tukienda pale polisi, sheria serikali itatuuliza, je, tuko na sheria gani kama bodaboda ambayo inakataza huyu kijana mdogo kukaa katika hiyo sekta.
So tunapenda tu tuangalie wana bodaboda, tupende tu kuwaheshimu, maana wao kwanza ndio wanazingatia uchumi wa Kenya kukua. Hata tunakumbuka katika serikali wakati ilipokuwa inaingia katika uongozi, rais mwenyewe alisema kwamba wana bodaboda kama ni watu ambao alikuwa amewaheshimu sana, ndio maana akawatanguliza, maana alijua kwamba vijana wengi wako hapo. Na kwa
Ya kwamba wandugu na wadada, kuna wadada siku hizi wamechipuka sana wanaendesha boda, wengine wamechipuka, na natilia mkazo pia wadada wajitoe kwa wingi kuingia katika hii sekta. Ni sekta nzuri, lakini kwamba tusiache sheria tu, kwanza tupitie masomoni. Ni kwa sasa ukinunua pikipiki yako unajua ukiindicate left unajua ni indicator ya left, so unaenda left unapiga indicator ya right, utagongwa na mwenzako yuko nyuma.
Wanafaa waheshimu bodaboda juu hiyo bodaboda ndio inatulea na inalisha na inasomesha, wanafaa tuheshimu.
Nami mtazamaji, sina la ziada na kuomba usubscribe, share na ulike hizi video zetu. Kwa heri na Mungu akubariki.